Mwanaharakati, mwanasiasa na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hilda Newton, pamoja na kwamba sasa hivi yupo kwenye uangalizi wa karibu sana na DCI, kwa maana kwamba wanamtafuta, wanamsaka, anahitajika kwenda kuweka ripoti yake kuhusiana na mauaji ama alichokitangaza kuhusu mauaji ya Tundu Lissu. Anazidi kufichua siri na mambo mengi ambayo Watanzania wengi hawajui, na ni taarifa ambazo sijui kama ana udhibitisho nazo. Nilikwambia kuhusiana na yeye kusema kwamba serikali inapanga kumuua Tundu Lissu kwa risasi, lakini pia akatangaza swala la serikali kupanga kumkamata naibu mwenyekiti wa Chadema John Heche, lakini pia akatoa taarifa zingine kwamba serikali inapanga kutengeneza picha na video za AI za kuonyesha wanaharakati wakiwa kwenye yani picha za utupu za wanaharakati pamoja na wanasiasa ambao wanasapoti Chadema ili kuwachafua. On the other side bana, leo pia ameibuka na taarifa zingine kuhusiana na hali ya mzee Butiku ambaye pia kwa mujibu anachokisema yeye anasema kwamba ni chawa wa serikali na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa amesema kwamba mzee Butiku bana yupo hali mahututi ama yupo hali mbaya kabisa, anapigania uhai wake, kapigwa na stroke. Sasa Hilda Newton kupitia X ya kwake, na ni taarifa ambayo pia aliweza kushare kupitia Instagram ya kwake, aliandika hivi. Alikuwa ameweka picha ya mzee Butiku na kusema kwamba mzee Butiku kuleta uchawa ama kaleta uchawa na wa kumtetea Idi Amin mama we, saizi kapigwa na stroke, yupo huko anapigania uhai wake. Sasa ni taarifa ambazo yeye amezitoa, sijui amezidhibitisha vipi ama chanzo cha taarifa zake ni kipi, lakini kwa mujibu wa hiki ambacho amesema ni kwamba mzee Butiku sasa hivi amepigwa na stroke na hali yake sio nzuri sana, yupo kule anapigania uhai wake. Sasa sijui kama yupo nyumbani kupigania uhai wake ama yupo katika hospitali ili kupigania uhai wake, lakini kifupi alichokisema ni kwamba mzee Butiku hali yake sio nzuri. Ehe, na nadhani kwamba ndio sababu ambazo hakuweza labda kuonekana kwenye kamati ambayo ilikuwa imepokea ama miongoni mwa viongozi ambao walikuwa kwenda kusikiliza ripoti ya Jaji Chande ambayo ilitolewa jana mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa sijui kama unaamini hiki ambacho amekiandika Hilda Newton kutokana na ama kuhusiana na hali ya mzee Butiku. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.